Si salama kwa mwanamke kushiriki tendo anapokuwa yuko kwenye siku zake. Si salama kwa mwanamke na si salama kwa mwanaume pia. Mwanamke anapokuwa yuko kwenye siku zake, kinachokuwa kinatoka pale ambacho huwa kinaonekana kama damu, actually ni kubomoka kwa kuta za ndani za mji wa mimba. Kuta za ndani za mji wa mimba zimetengenezwa na seli ambazo huwa zinaitwa endometrial cells. Zile ni seli ambazo huwa zimetengenezwa kwa ajili ya kubadilika muda unavyoenda, zinabadilika kutoka squamous kuja columnar epithelial cells. Ni aina ya tishu ambazo huwa zinatakiwa kuwa ndani ya mji wa mimba. Zile tishu huwa zina uwezo wa kwenda kuota sehemu na zinaweza kujipandikiza na zinaweza zikawa zina respond kutokana na mabadiliko ya homoni. Sasa kinatokea nini kwa mwanamke na mwanaume wanapokuwa wanashiriki tendo wakati mwanamke yuko period? Unapokuwa unashiriki tendo wakati uko kwenye siku zako mwanamke, kitakachotokea ni kwamba ile pressure ya mwanaume anapokuwa anakuingilia anaweza akakusababishia kitu kinaitwa retrograde menstruation, kwamba badala ya zile damu za period kutoka nje kupitia uke zinaweza zikapanda juu kwenda kwenye mirija ya uzazi na zinaweza zikaja kumwagika kwenye nyonga. Sasa tumesema kuna zile seli ambazo zinaitwa endometrial cell ambazo zinaweza zikaenda kuota kwenye sehemu yoyote mwilini. Unapokuwa unapata retrograde menstruation, unaweza kusababisha zile seli ziende kuota kwenye mirija ya uzazi, ziende kuota kwenye mayai au zije kuota kwenye sehemu ya nyonga, kwenye kibofu cha mkojo na sehemu nyingine za mwili. Zitakapoota zile seli zinaweza zikawa zina respond kwenye hormone, kwenye mabadiliko ya hormone. Kwa popote zitakapoota, unapokuwa unaingia period, damu inapokuwa inakutoka na zile seli sehemu yote zilipoota zitakuwa zinafanya vile vile zile tishu. Kwa hiyo unaweza ukajikuta unajiweka kwenye hatari ya mirija yako kuziba, mayai yako kuathirika, kupata uvimbe na pengine kupata changamoto ambayo kitaalamu inaitwa endometriosis. Kunakuwa na makovu na uvimbe sehemu tofauti tofauti za mfumo wako wa uzazi ambayo inaweza ikakusababisha kuja kushindwa kupata uzazi. Kwa epuka kushiriki tendo unapokuwa kwenye siku zako. Hii ni Afya Kiganjani, Tiba Mtandaoni na Dr. Budodi. Chao.